Yetu ilivyoelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la kujivunia sana kuwa kwa kupitia uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, ambaye nyote kama mnavyofahamu ni kipindi kifupi ambacho amekuwa madarakani, lakini miongoni mwa mambo muhimu ambayo ametaka mara moja yashughulikiwe ni hili la kuhakikisha mkutano huu unafanyika ili kutimiza na kutekeleza maelekezo tuliyojiwekea ndani ya katiba yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili kama nyote mnavyofahamu limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu mno, lakini niwahakikishie kuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuanzia sasa utakuwa unafanyika bila kukosa kwa mujibu wa namna katiba yetu inavyoelekeza. Nichukue fursa hii kusisitiza wajibu wetu sote kufanyia kazi dira na dhamira ya baraza katika maeneo yetu, na kwamba dira na dhamira ndiyo mwongozo wetu katika kuhakikisha tunafanikiwa kukifanya kile ambacho Mheshimiwa Mufti wetu anataka tukifanye kwenye kauli mbiu yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikianza kuelezea dira ya BAKWATA ni kama ifuatavyo, kwamba kuwa taasisi ya Kiislamu ya umma na ya mfano yenye kuwaunganisha kiroho Waislamu wote nchini Tanzania na kuchangia ustawi wa Waislamu na jamii kwa ujumla. Aidha, dhamira ya BAKWATA ni kukuza uelewa mzuri wa Uislamu ulioegemezwa katika Qur'an, Sunna na machimbuko mengine ya kisheria kwa Watanzania wote. Tunategemea kwamba insha Allah BAKWATA itawezesha Waislamu kuielewa dunia na akhera. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukija katika kauli mbiu yetu, naanza na neno badilika, kwa maana ya kuhakikisha ofisi zetu za baraza zinatimiza wajibu wake wa kuwatumikia Waislamu kwa namna iliyo nzuri ya kiweledi, lakini pia anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiridhia. Nikija na neno jitambue, kwa maana ya wewe ambaye una dhamana ya kuwatumikia Waislamu pale ulipo, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, tambua nafasi yako, umuhimu wako na umuhimu wa wadhifa wako na ofisi yako. Na neno la tatu, achana na mazoea ama acha mazoea, kwa maana ya kuendesha ofisi yako na kufanya majukumu yako kwa mazoea, badala yake kuwa mbunifu kwa kuja na mbinu mpya na zilizo sahihi katika kuwatumikia Waislamu katika ofisi yako. Hivyo ni waombe nyote tuyabebe haya ndani ya nyoyo zetu na tutumie mkutano wetu huu kuwa ndio mwanzo wa safari yetu mpya chini ya Mheshimiwa Mufti wetu katika kuwatumikia Waislamu wa Tanzania. Mwisho, sio kwa umuhimu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linamtakia afya njema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, na tunapenda pia kutumia fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu katika ufunguzi wa mkutano wetu huu.